Katika ulimwengu wa leo wa kidigitali, taarifa husambaa kwa kasi kubwa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari.
Katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kidijitali, tunashuhudia ongezeko la taarifa binafsi katika habari, hasa zile zinazochukuliwa kutoka mitandao ya kijamii na kupeperushwa kwenye vyombo vya habari rasmi. Hili linahitaji weledi wa hali ya juu na uelewa wa kutosha wa kujua mipaka ya kisheria.
Suala la ulinzi wa taarifa binafsi linazidi kuwa la msingi katika kulinda faragha ya mtu.
Likitokea tukio sasa hivi, ndani ya sekunde zishasambaa dunia nzima. Sasa ikiwa taarifa hiyo ni damage, ile damage ishasambaa na kuifuta inakuwa sio kazi rahisi. Ndio dunia tunayoishi nayo leo. Na kusema ukweli, sasa hivi tunaoishi katika dunia hii tunatakiwa kuwa waangalifu wa kila jambo. Huko nyuma ilikuwa haiko hivyo.
Miongoni mwa watu muhimu wa ulinzi wa taarifa binafsi ni wanahabari ambao wana jukumu la kutoa taarifa kwa usahihi na ufasaha. Katika kuliona hilo, Tume ya Ulinzi na Taarifa Binafsi Tanzania wameandaa mafunzo ya siku moja kwa maafisa habari, wahariri wa vyombo vya habari na wanahabari, yanayolenga kutoa uelewa na mbinu bora ya kulinda faragha ya mtu katika mazingira yao ya kazi. Na hapa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Hamed anafungua mafunzo haya.
Sanduku wahariri na maafisa habari, mafunzo haya yatatupa fursa ya kujifunza na kubadilishana uzoefu kuhusu mbinu bora za kulinda faragha na taarifa binafsi katika mazingira yetu ya kikazi. Hili ni jukwaa muhimu la kujadili changamoto mnazokutana nazo wakati wa kuripoti habari, namna ya kuchuja taarifa nyeti na kuhakikisha mnazingatia sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 na taarifa nyingine zilizotungwa katika nchi yetu. Tunatarajia kwamba kupitia mafunzo haya kila mmoja atapata mbinu mpya ya kufanya kazi kwa ufanisi bila kukiuka sheria, huku mkiendelea kutekeleza jukumu lenu muhimu la kutoa habari kwa jamii sambamba na sheria nyingine kama ile ya haki ya kupata habari. Uelewa wa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi ni msingi muhimu katika zama za sasa za kidijitali. Kutokuelewa kwa kina kunaleta hatari ya kukumbwa na migogoro ya kisheria kama ambavyo tumeshuhudia katika baadhi ya mataifa mengine. Makampuni makubwa yamejikuta katika hasara, imeshaelezwa hapa. Unaweza ukatoa taarifa baadaye ikakanushwa na ukawa huna ushahidi wa taarifa hiyo, ukapata adhabu kwa mujibu wa sheria, ama ya kifungo ama ya kutoa faini, na ikasababisha hasara kubwa kwako, lakini pia hasara kubwa kwa kampuni ambayo unaifanyia kazi. Serikali zetu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua nafasi kubwa ya jukwaa la wahariri na maafisa wa habari wa SMZ katika kuhakikisha faragha na taarifa binafsi za watu zinalindwa.
Dr. Emmanuel Mkilimbi ni mkurugenzi Tume ya Ulinzi na Taarifa Binafsi Tanzania. Anasema mabadiliko ya teknolojia yanafanya taarifa kufika kwa haraka, hivyo hupelekea changamoto kubwa kwa wanahabari katika utekelezaji wa majukumu yao.
Katika mazingira ya sasa ya kidigitali, taarifa zinaenea kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari, ambapo nyie ndio wahusika na kalamu zenu zinatumika pia katika kutoa hizi taarifa. Hii inaleta changamoto kubwa kwa waandishi wa habari kuhusu jinsi ya kuhifadhi maadili ya uandishi wa habari kuhusu mkihakikisha kuwa mnatii sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo pamoja na sheria ile ya habari, Pia tunatakiwa kuzingatia sheria hii ambayo kimsingi inaangalia faragha za watu. Baadhi ya changamoto zinazopaswa kushughulikiwa ni pamoja na jinsi ya kuripoti habari zinazohusu taarifa binafsi bila kuvunja sheria au kuathiri faragha ya wahusika. Hapa kuna changamoto kubwa kidogo. Unaweza kuwa na taarifa za mtu ambazo unaona kabisa zinaathiri utu. Ni muhimu ukahifadhi hilo jina. Unaweza ukatoa taarifa lakini bila kumtaja huyo mtu na bado ikaelimisha watu, kwa sababu unapomtaja huyo mtu pia inaweza ikaleta shida. Lakini hii haikinzani kwenye mambo ya kisheria na mambo ya ulinzi wa nchi na mambo mengine ambayo yanaathiri, kwa sababu mtu ambaye anajiheshimu atafanya yaliyo mema mbele ya jamii, lakini kama ni mtu ni mbaya, kutajwa sio tatizo, kwa sababu sheria inaruhusu pia sheria nyingine za ulinzi, sheria nyingine za usalama wa nchi.
Mafunzo hayo ya siku moja yenye kauli mbiu isemayo "Faragha yako ni wajibu wetu" yamefanyika katika ukumbi wa ofisi ndogo ya makao makuu ya Benki Kuu ya Tanzania BOT Kinazini, na mada zilizowasilishwa katika mafunzo haya ni
Mafunzo haya yanawashirikisha wataalamu watakaowasilisha mada mbalimbali zikiwemo dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, historia na sababu za Tanzania kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022, mikataba ya kimataifa na kikanda juu ya faragha na ulinzi wa taarifa binafsi, usalama wa mtandao na teknolojia bunifu na athari zake kwenye ulinzi wa faragha na taarifa binafsi. Lengo kuu ni kutujengea uwezo, maarifa ya kina na kuwapa mifano halisi na mbinu za kulinda taarifa binafsi kwenye vyombo vya habari.
Msimulizi wa taarifa hii ni mimi Safia Hussein na mtayarishaji ni Jabir Ridwan.